Huyu mtumishi wa Bwana anayekuja. Haleluya. Tukaandaa kagodoro. Mama akasema hapana, tukitoroke kile kitanda tunacholala. Mgeni afikie pazuri kidogo. Haleluya. Atunze heshima. Anajua kina mama wanajiongeza. Mama akaona hii 5 kwa 6 hii tunayolalia haina usamani kama mgeni anayekuja. Kwa hiyo akaniambia kwa sababu mgeni anakuja, hii 5 kwa 6 tuiache. Na mimi nikasema sasa tunaacha 5 kwa 6 tunalala wapi? Mama akasema hata tukitandika gunia kule chini siri yetu wawili. Lakini 5 kwa 6 alale mgeni. Haleluya. Na kweli ile 5 kwa 6 tukaiacha tukaitengeneza vizuri. Akaja tukasema mzee karibu sana, tutakuwa wote huko. Basi kwa kweli walikuja na walinzi wake wakapaki huko, wakaambiwa nendeni, mmenifikisha kwa rafiki yangu. Akaingia nikamwonyesha pa kulala hapa, choo hiki hapa, kila kitu, hamna wasiwasi. Nimejikakamua mama, tengeneza kasamaki na wali kidogo. Amen. Hapo nimejikakamua hapo, hali tete. Mama akatengeneza pale na nini, akaleta mezani. Hapo na mikwala mizito, maana mimi naonekana mheshimiwa, ni baba wa familia na kuhoa tu. Amen. Yaani hapo ni kugeuza sauti tu, nimesema nataka maji ya kunywa. Naangalia pembeni. Yule bwana akasema, bwana mtu akikutazama hivi atasema bwana huna. Nikasema moyoni nasema huyu hajui huyu. Hiyo godoro aliyolalia ndio 5 ya 6 ya nyumba hiyo. Sawa yake. Kumbe bwana uko pazuri. Nilisema bwana kwa kweli Mungu katubariki sana. Ndio hivyo bwana. Mwana sema mama kalalia gunia huko. Wanasema kalalia gunia. Ungejua kuna maumivu ndani. Ila basi kwa kuwa wewe ni mgeni. Amen. Basi tukalala kule. Akasema sasa tunataka tuzungumze leo mpaka asubuhi na kufanya maombi. Nikasema tena mbona mimi ndio maombi yenyewe. Sasa unaweza kupiga hii mpaka chini. Nikasema leo nitajitahidi. Haya, tukaanza kupeana maisha. Sasa bwana kuna nini? Akaanza kunieleza bwana, kazini nimenusurika hivi na hivi, kufa na nini na nini. Nimeona nije uniweke wakfu. Akasema huyu askari mkubwa hivi anataka nimweke wakfu. Akasema basi tukaomba naye, kwa kweli tulikesha mpaka asubuhi, tunaongea tunaomba, tunaongea tunaomba. Asubuhi kulipokucha ananiuliza, una usafiri hapa? Kaambia mzee, yani kama unavyoona hapa tutapiga mguu mguu kwenda kule kwenye gari kule. Umbali gani? Sema kilomita hizi. Akasema sasa tuagize ile gari. Sema ndio wewe mwenyewe mzee. Ila mimi naona wiki kitambo ufanye mazoezi. Akasema hamna bwana. Ikaja gari tukabebwa, tukaenda mjini, tunatembea tembea. Jamaa akaniingiza kwenye duka la Wahindi. Ananiambia vipi? Unataka usafiri gani? Nataka nitwaze na pikipiki. Haleluya. Yaani mimi nimekaribisha mgeni, nikajua nimejikawali na samaki kale. Ile imeisha. Kumbe ndio naongezewa baraka. Kuja kuingia pale bwana, mimi naona hii pikipiki hii 150 box hii inakufaa. Nikaanza kufanya hivi, Mungu, Mungu, Mungu. Hapo nafanya kwa usiri asijue. Maana akishajua anasema kumbe huyu aliniombea ndio maana kuja kununua pikipiki hapa. Tukaingia ndani, wakatoa box. Unajua pikipiki wanaleta kwenye maboksi. Wakaanza kufunga pale nini kila kitu. Kadi nikapewa. Alafu akanambia twende polisi pale. Kaenda polisi, akaanza kumtambulisha. Bwana huyu mchungaji bwana ana karama ya maombi. Huyu inabidi kichwa na kichwa. Akikuombea unajua kinatokea. Mapolisi sema kweli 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 akiomba kinatokea.
Anza kutembezwa tembezwa kule kwa wakubwa kule. Na mimi natengeneza tu koti. Kitambi hamna siku hiyo. Kawa nawasalimia tu. Bali hapo na mkwala siongei, nafanya tu hivi. Maana yule mzee sasa anatembea, wao wanafanya hivi. Wanafanya hivi. Mimi hapo sasa ni yaani hapo unapiga sasa kiheshima, haleluya. Yaani unajua kumbe unaweza kukaribisha wageni ukakaribisha baraka. Yaani nilikaribisha baraka nyumbani. Sasa pikipiki yenyewe sijui hata kuendesha. Wale jamaa sasa bwana tutamwekea mafuta kidogo ya kutokea hapo kwenda kule nyumbani. Jamaa anauliza vipi? Unaweza ukaambia wapi? Hapa hamna kitu hapa. Sasa tunafanyaje mchungaji? Nikasema hii pikipiki siache hapa. Nikaanza kuinua simu. Bwana vipi? Boda boda wale wanaonibebaga. Uko wapi? Sema niko njoo huku, njoo mjini mara moja. Oh, mimi naelekea huko nani huku sijui wapi huko. Naona hii balaa. Hii pikipiki niache mjini hapa. Nikasema hapa sasa mheshimiwa, hii itasukuma tu. Itasukuma tu. Utafika nayo Buhongwa. Maana nishapiga hesabu nikiacha pale atabadilisha mawazo. Kadi nishaweka kwenye begi. Lakini jamaa anauliza vipi? Nikamwambia mzee, hiyo tutapata tu mtu. Natafuta mtu wa kunisaidia kuendesha pikipiki. Akapatikana jamaa moja akasema nakuja, akasema lakini utanipa hata ngapi ngapi? Hapo sina hata mia. Napiga hesabu moja kwa moja, labda atanikumbuka kumbuka na kapikipiki na hela mafuta na nini, hata ka 20 hivi. Kaleka 10 nampa huyo anayeniendeshea. Yule bwana nilienda naye kwa ulinzi mkali, maana sasa asipitilize na pikipiki. Unajua kuna wengine anaendesha mpaka anapitiliza. Wewe unamwambia tunaenda Buhongwa, anaenda Misungwi. Nakwambia nilikuwa namwambia bwana taratibu, taratibu. Tukifika pale ngezi, hebu tusimame kidogo hapa nipunge hewa. Nasema kwanza naangalia kama pale Mswahili naangalia ziwa. Kumbe ni mkwala tu. Nataka nicheze na saikolojia yake asitoroke na pikipiki. Napunga hewa alafu basi twende. Anasema wewe mzee una mawazo gani? Sema ana mawazo gani wewe twende bwana. Tunaenda tukifika Isheni tunashuka kidogo, kuna mtu mmoja nataka nimsalimie hapa. Kumbe nataka nicheze naye kidogo kidogo mpaka nifike naye nyumbani. Mashikolo mageni wasukuma wanajua. Mashikolo tukaenda naye. Tukafika nyumbani. Mama anashangaa. Vipi tena? Hapo na mikwala nilipokaribia nyumbani nikakaa pale mbele kama ndio naendesha mimi. Watoto wanakimbia sema baba leo vipi? Naambia ndio hivyo. Kapaki pale. Siku hiyo hiyo usiku sikulala. Ndoto zote ni pikipiki tu. Nikilala hivi unafikiri tena naota Roho Mtakatifu tena. Naota pikipiki tu. Mara nasikia kama nataka kwenda kwenye korongo, nafunga breki chini. Kumbe nafungia kwenye mgongo wa mama. Mama anasema masuala ya kwanza kukanyagana mgongo tena bana tulia. Sema nilikuwa naweka gia. Unajua baraka za Bwana zikimwagika nyumbani, yaani mnaweza mkaishi ni furaha au ni ukichaa fulani unaingia, si mnajua? Nakwambia kuja kuizoea ile pikipiki ilikuwa siku gani? Pale mama alishakula mateke yote usiku. Mungu akanibariki. Yule mgeni mpaka anaondoka anaenda Dar es Salaam. Nikafunga siku 3 kumshukuru Mungu kwa yule mgeni. Japokuwa mama kishaumia. Unajua itakuhama hata kitanda. Maana kila siku gia zinaingia.
Nikiota kama niko kwenye shimo, ujue mtu anakanyaga kichwa. Wewe hizi baraka za Bwana, tuwapokee wageni. Haleluya. Sasa ningemkatalia yule mzee kwa kuogopa ni afisa, ningelipata yote hayo. Lakini mimi nikamkaribisha, nikahama na kitanda kizuri, akalala yeye. Wageni. Haleluya. Wageni. Ibrahimu kajifunza somo hili, na huyu mama Mshunami akajifunza somo hili la kupokea wageni. Mama anatajwa alikuwa ni afisa mkubwa. Haleluya. Na mimi nina mashaka huyu mama alikuwa afisa wa jeshi, kwa sababu Elisha anamuuliza nikuombee nini kwa mkuu wako? Inaonekana huyu mama alikuwa na nyota kadhaa za jeshi, na anamuuliza yule mama, ama niongee na mfalme ama niongee na mkuu wako, nini utendewe kwa huu wema ulionitendea? Kwa kuwa yule mama alizoea kupokea wageni. Haleluya. Kila anayepita barabarani alimwalika kumleta nyumbani kula naye. Siku moja akamwalika Elisha. Elisha akija nyumbani, yule mama anapata farijiko. Na unajua yule mama alikuwa hajazaa. Yaani elimu alikuwa nayo, kila kitu alikuwa nacho. Mabinti mnaosoma shule, muombeni Mungu awape elimu ndio, lakini awape na uzazi katika jina la Yesu. Elimu anayo, anaheshimika, anakubalika, ila hana katoto kakubeba, analia nitakapataje? Na Mungu akamsikia, akamleta Elisha. Anakaribishwa Elisha, anaitwa karibu nyumbani. Hebu tuiangalie hiyo Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8. Anamkaribisha nyumbani, karibu nyumbani, anamta nyumbani, anakaa. Sasa Elisha alipokaa nyumbani kwa yule mama, Mungu alimfundisha maneno ya kuongea. Haleluya. Ngoja nikwambie, kuanzia leo maombi yako yawe mawili. Moja, Mungu ajaze Roho Mtakatifu ndani yako, hilo la kwanza. Na yule Roho Mtakatifu atakayekuwa ndani yako akufundishe kuongea maneno mazuri ya kujenga, sio maneno ya kubomoa. Sikia, tuna maneno ya kukatishana tamaa. Hayo maneno tuyakemee. Mtu anakuja anakuulizia, anataka kuanzisha kitu fulani, ghafla tunamwambia wewe umeingia chaka. Nilimuona fulani alijaribu alifeli, sasa wewe jichanganye. Haya maneno ya kukatisha tamaa yakome. Tuwe na maneno ya kutia moyo, maneno ya kujenga. Haleluya. Maneno ya kuimarisha mifupa, maneno ya kuinua mioyo, mtu ajisikie amani. Haleluya. Hayo ndio maneno Elisha, Mungu alimpa maneno ya kujenga. Mahali ambako mtu anadhani ni bonde, Elisha alimwambia hapa ni tambarare katika jina la Yesu. Mahali ambako mtu alisema hapa hapawezekaniki, yeye Elisha alimwambia hapa panawezekanika. Hayo ndio maneno tunayopaswa kuwa nayo. Mahali ambako mtu amekata tamaa, wewe unamwambia hapa tunashinda. Sio maneno ya kukatishana tamaa. Mtu anasoma unamwambia hapa utafaulu. Mtu anafanya kazi unamwambia hii kazi walioifanya ni wengi, hautafaulu. Hayo sio maneno. Maneno tunayopaswa kuwa nayo ni kufanya kule kukata tamaa kuwe ushindi. Elisha akamtia moyo yule mama Mshunami. Siku ya kwanza anamtia moyo. Mama haongei, lakini Elisha kwa kuwa ana macho ya kiroho na Mungu anamfunulia, akagundua huyu mama ana shida kubwa. Na kwa kuwa ana shida kubwa akaanza kumtia moyo. Haleluya. Anamtia moyo. Hebu nisome
Wafalme wa Pili 8 mstari wa kwanza na kuendelea.
4 mstari wa 8.
4 mstari wa 8.
Ndiyo. 4 mstari wa 8. Inasemaje?
Haya, 4 mstari wa 8 anasema,
Ndiyo.
Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo,
Ndiyo. Alikwenda Shunemu. Kulikuwa na mwanamke mmoja. Mwanamke alikuwa na cheo.
naye akamshurutisha
Yule mwanamke
aje ale chakula,
akamshurutisha Elisha aje nyumbani ale nini jamani?
ale chakula.
Sikia, yule mwanamke akamshurutisha nani?
Elisha
Elisha aje wapi?
aje nyumbani ale chakula, ale chakula.
Nyumbani afanye nini? Ale naye chakula. Ngoja nikwambie, usiruhusu mgeni akaja nyumbani kwako akatoka kama alivyo. Yaani akija anywe hata maji. Haleluya. Anywe hata maji. Usiruhusu. Ninakupa mbinu ya mafanikio. Usiruhusu mgeni akaja nyumbani ukamwacha akaondoka kama alivyo, kwa kuwa hujui yule mgeni ni nani, kwa kuwa hujui yule mgeni ametumwa na nani, kwa kuwa hujui yule mgeni ana ujumbe gani. Wewe unachokifanya, mgeni yoyote anayekuja nyumbani, hakikisha anakunywa maji, hakikisha anakula matunda, hakikisha anakula ugali, hakikisha anakula viazi, hakikisha anakula chapati. Tengeneza kitu kidogo, atoke amekunywa. Mungu anafungua milango.
Amen.
Yule mama hakumkaribisha tu Elisha aje akae nyumbani waongee, ila lengo lake kubwa alitaka agawane naye ni baraka alionayo nyumbani.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema akamshurutisha aje ili apate chakula. Haleluya!
Amen.
Akamshurutisha aje ili aje anywe maji kwenye ile nyumba. Akamshurutisha aje ili aje wagawane unga ulioko nyumbani. Haleluya!
Amen.
Ngoja nikwambie, kuna siri kubwa katika kuwakarimu wageni. Siri kubwa sana, kubwa isiyokuwa ya kawaida. Usiutafute umaskini unatoka wapi, usitafute njaa inatoka wapi, usitafute unyonge unatoka wapi, usitafute kushindwa katika maisha kunatoka wapi. Siri kubwa iko katika kuwakarimu wageni.
Amen.
Tuwakarimu wageni. Haleluya. Mama anaendelea anasema,
Inaendelea kusema, ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula.
ndio ndio, akaingia kula chakula. Kila anapopita pale mama anamuita njoo ule chakula.
Yule mwanamke akamwambia mumewe,
Yule mwanamke akaona, huyu sio mtu wa kawaida,
tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
sio mtu wa kawaida, ni mtu wa Mungu. Huyu ni mtu mtakatifu, huyu ni mtakatifu wa Mungu, huyu ni mtakatifu wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Huyu anayepita nyumbani mtakatifu wa Mungu. Mama akamwambia mume wake, akamwambia sikia, mimi nikupe ishu mume wangu, acha mambo mengi. Huyu anayekuja nyumbani sio wa kawaida. Kuna mtakatifu anatembelea nyumbani. Anamsisitiza mume wake, anamwambia tusimwachie huyu mtakatifu, kwa sababu Mungu anaongea ndani ya huyu.
Amen.
Nimesikia sauti yake, sio sauti ya kibinadamu, kwa kuwa maneno yake yote anayoyaongea Elisha yametoka juu. Huyu ni mtu wa Mungu.
Amen.
Mume wangu huyu ni mtu wa Mungu. Hivi unajua unaweza ukapokea mgeni usielewe huyu ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu. Hivi unajua Mungu akianza kutukagua hapa, anaweza akashangaa wewe ni mtu wa Mungu au sio mtu wa Mungu. Hivi unajua Mungu akinikagua hawezi kujua mimi ni mtu wa Mungu ama sio mtu wa Mungu, kwa kuwa hata maneno yangu hayamwakisi Mungu. Biblia inasema mama huyu anaongea na mume wake, anamwambia nimetambua na kuambia nakupa siri mume wangu, huyu ni mtu wa Mungu. Na kwa sababu ni mtu wa Mungu, tusimwachie kiaina. Huyu tusimwachie kiaina, tung'ang'anie. Haleluya!
Amen.
Zile baraka zilizotoka juu alizozibeba zitubariki. Huyu tunamng'ang'ania huyu, haijalishi tutazaa au hatutazaa, lakini huyu ni mtu wa Mungu, tutamng'ang'ania katika jina la Yesu. Ni lazima tumng'ang'anie Elisha, haijalishi tutazaa au hatutazaa, haijalishi atatuombea atafunguliwa, haijalishi magonjwa yetu yatanyamaza, Lakini mume wangu nimegundua siri, huyu ni mtu wa Mungu, tumjengee nyumba. Endelea.
Mstari wa 9 anasema,
Ndiyo, ndiyo,
yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu.
anamwambia tazama, mimi ninachokiona hapa ndiyo ni mtu wa Mungu, mtu wa mtakatifu wa 10.
Mstari wa 10, na kuomba tumfanyie chumba kidogo,
Na kusihi huyu mgeni huyu tumjengee nyumba hapa hapa, tumjengee nyumba hapa, akae nyumbani, kuna baraka kwa huyu mgeni. Na kusihi tumjengee nyumba. Endelea.
tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumweke kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo.
Tumjengee chumba kidogo ukutani, ndani yake mama anapanga kiwemo kitanda na meza na kiti na taa tuweke pale. Itakuwa kila anapokuja akalale pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anajenga nyumba ina vyumba vitatu na makolombwezo kibao. Yaani nyumba ukiangalia hivi kuna barabara inapita hivi, kile chumba cha kule wanalala watoto. Chumba hiki kwa kuwa ni kizuri na kinachoota lala mimi na mke wangu. Hiki chumba tuwekea mikaa, na chumba hiki hapa, hiki tutakuwa tunatoka kule tunakuja kulia chakula na kupigia umbea, itakuwa ni hapo hapo. Wakati tunakunywa kajuisi tunaelezana mambo yetu ya na biashara zetu. Umejenga, umeacha chumba cha mgeni Yesu. Hivi akija analala wapi? Katika nyumba unayolala ni chumba gani anakaa mgeni Yesu? Wapagani wanajenga majumba, ndani wanaacha chumba cha mizimu. Kila anapoendelea na shughuli zake anaenda anatambika. Na kile chumba ukiingia unaamini ni chumba cha mizimu, kwa kuwa kuna vitu vyote vinavyostahili mizimu. Wewe unajenga nyumba, lakini katika ile nyumba hakuna nyumba ya wageni wacha Mungu, watumishi wa Mungu. Kama sisi tunapokuja Iringa tufikie kwako. Badala yake tukitangaza kuna mgeni anatoka Mwanza, ni mchungaji, kila mmoja ananyosha mikono sema kwangu sina chumba. Nyumba kubwa, lakini hakuna himaya ya Mungu ndani. Hakuna himaya ya kuzungumza na Mungu ndani. Hakuna muda unajifungia unaongea na Mungu kwenye hiyo nyumba. Ngoja nikwambie, kile chumba unacholala leo ukakifanye kuwa wakifu kwa Bwana. Hama katika chumba hicho, kiwe mahali pa kuzungumza na Mungu mwenyewe. Ni mara 10 ulale kwenye holi la mitaa, lakini chumba cha Bwana kiwepo katika jina la Yesu. Na hicho ndio kitakuwa chumba cha wageni. Nilipoligundua hivi, nyumba yangu nikajenga chumba cha Bwana. Haleluya. Nikaweka makabati ya vitabu, vitabu vya kila namna. Kila mgeni anayekuja anakabidhiwa kile chumba, anaambiwa kama utahitaji kusoma usiku kucha, ingia kwenye kabati, chukua vitabu usome. Ni chumba maalum cha kuongea na Mungu. Na ngoja nikwambie, chumba hicho niliwahi kuingiliwa na mtu ambaye alikuwa na nguvu za giza na alikuwa ametumwa kuja kufanya Ushirikina, na mimi nikampeleka kwenye kile chumba kwa kuwa nilijua ni chumba cha Mungu. Haleluya. Alipolala mule ndani alilia usiku kucha, kelele zisizokuwa za kawaida. Na mimi nilipokuwa nimelala nikawa naisikia ile kelele, ninaamka, ninaenda, ninaangalia, ninamkuta anajikwangua mwili mzima, damu zinavuja, anafinya, ameshavua nguo, anakuna mwili mzima, anatoa madonda kwenye mwili, kwenye chumba cha maombi. Na mimi nikamwacha ili ajikwangue sana mpaka saa 12 ndio nikaenda kumuuliza, vipi? Ananiambia, angalia hapo, angalia pale chini, ni vitu vya ajabu alikuwa ameleta kutuangamiza, lakini Mungu ambaye tumemwekea chumba nyumbani akacheza naye. Ngoja nikwambie, tengeneza chumba cha wageni. Tengeneza chumba, weka kitanda, weka kinara cha taa, weka kiti, wakija wageni walale kwenye kile chumba. Haijalishi ni wabaya kiasi gani, waanzie kwenye kile chumba cha Mungu ili wakaguliwe. Wakiwa ni wema wakaguliwe, wakiwa ni wabaya wakaguliwe kwenye kile chumba, wakiwa ni